Wazinzi ni wachawi, wala hawaogopi Mungu aliye hai.
Siku hiyo ya
Oh, glory.
hukumu itatolewa
Hebu tafakari maneno haya, msiimbe kwa mazoea. Tafakari ukuu wa Bwana. Upo uchungu mkubwa, kuna kusaga meno siku ile, kuna maombolezo makubwa. Tukae sasa, kuna maombolezo makubwa siku ile ya mwisho, watu tutalia, watu watalia, watasaga meno kabisa. Holy Spirit Jesus, inasikitisha kabisa.
Mageta Geoffrey.
Yesu anaita majina.
Enoch Lawrence.
Yes.
Geoffrey Chamanenje.
Sikiliza, tathmini kabisa. Je, jina lako lipo?
Gibson Ezekiel. Naam Bwana. Bwana, mbona mimi sijasikia jina langu? Mimi nilikuwa shemasi kanisani, nilikuwa nafagia kanisani, nilikuwa nafanya kazi mbalimbali, lakini sijasikia jina langu.
Bwana, tulia nikusaga meno.
Ni kweli ulipokuwa duniani ulifanya haya yote, lakini uliyafanya kujifurahisha.
Tafakari unapopanda na kushuka.
Mimi sikujui. Ondoka kwangu, mtenda dhambi wewe.
Oh, nakufa wewe Yesu, wewe nakufa wewe, nafa wewe, nafa wewe.
Haleluya. Bwana, mbona mimi sijasikia jina langu wakati mimi nilikuwa mchungaji? Ulikuwa mchungaji kwa kuwafurahisha watu.
Jitathmini mbele za Mungu aliye hai.
Ondoka kwangu wewe mtenda dhambi.
Naomba Bwana utusaidie tumalize salama.
Bwana, mbona mimi sijasikia jina langu?
Oh, glory to God. Hawa ni watu wa kanisani,
Nilikuwa naombea wagonjwa wanapona, sijasikia jina langu.
wachungaji hao, wainjilisti hao.
Wewe pia sikutambui.
Sikiliza hapo,
Ulikuwa nabii chini ya utawala wa shetani.
watu wanatoa unabii ya
Sijawahi kumfanya nabii wa kuombea chumvi na mafuta ya upako.
hakuna kabisa.
Nabii wangu wote wametenda haki.
Oh, Jesus Christ.
Wewe nawe ni mwenye dhambi, ondoka, sikujui.
Tafakari maneno haya, tafakari maneno haya na jumbe hizi. Itakuwa kilio na kusaga meno.
Wakati nilikuwa mwimbaji wa sauti ya pili nzuri.
Yesu anakutafuta leo.
Msengenyaji, ulikuwa mwongo. Kwa hiyo sikutambui, nenda katika jina la Bwana.
Jesus Christ. Wewe, ye. Leo Jikague kabisa. Ripapapasakalamasaka. Yesu nisaidie nimalize salama. Jina langu likasomwe, nisisimame kwa ajili ya kufurahisha watu, lakini mbingu zikinikubali, Yesu nisaidie nimalize salama katika kazi yako, nikalale salama. Jipeleze sasa, moyo wako uhurumiwe. Yesu yupo hapa. Yupo Mungu mahali hapa. Tafakari maneno haya.
Usijidai kwa ajili ya huduma tulionayo. Jambo la muhimu sana mbele za Mungu
Inatia huruma sana, itakuwa kilio kikubwa.
na uhakika kwamba jina lako kitabu cha uzima.
Watu wamekuwa na mioyo migumu, hawataki kumpokea Yesu.
Bwana, tusaidie Yesu, tusaidie Baba, tupe Yesu.
Saidie kubarikani hii sasa, na wakati uliokubarika ni huu.